Na mpenzi mtazamaji, karibu tena kwenye kinyang'anyiro cha siasa, na leo hii tumepatana na Mheshimiwa Makarina. Kila mtu anamjua sana nawika kwenye mitandao ya kijamii sana na kwenye Kenya hii yetu. Atuelezee Mount Kenya vipi siasa imechacha. Tunamuona wengine kama Kimani Ichung'wa amemtoka Gachagua, anafaa kuwa anatetea mtu ambaye ni wa kwao, lakini tunamuona sana nampinga Gachagua. Vipi mambo kama hayo mnayachukulia vipi kule Mount Kenya?
Sisi kwa saa hii hatuchukulii mambo ya Kimani Ichung'wa kama ni mtu anaongea, kwa sababu sisi mlima zinda yetu ilikuwa one man one shilling one vote, lakini for now tumeichange, tunasema one man one vote one village, kwa sababu sisi tumetoka village moja na tunaheshimiana, na huwezi toka mahali kama hujatoka kwa village. Unatoka village ndio uende kwa sio ingine. Lakini ile kitu nataka kuambia Wakenya, Ichung'wa niliwaambia huyu ni kama ile kaumbo kanaitwa Chiwawa. Juzi president akienda ni jana, president akienda safari Italy, Gachagua alikauka kwa sababu mtu ni president yake na Gachagua anajua heshima. Yule general wa jeshi akakauka. Ichung'wa alisalimia president kama mkono moja iko kwa mfuko, mpaka president akaona haka ni katoto akamtoa mkono kwa mfuko. Sasa sisi watu wa mlima, wale watu wanajua biashara na wale wanajua ni nini wanafuata. Kama mimi si supporter wa deputy president, lakini for now huyo ndio mtoto wetu yule ako kwa cheo ya juu, huyo ndio tutasupport. Saa hii Musalia, pahali kwa kina Musalia alipigiwa pahali kulipigiwa kura, Musalia alikuwa na ANC. Mahali Musalia amezaliwa si women rep, sio MP, sio MCA, chama yake haina mtu hata mmoja. Kura zake zote wale watu walipigiwa kura walienda wote na ODM. Kwa hivyo Gachagua aliweza kuconvince watu wa Mount Kenya wakapigia Ruto kura zote. Sisi tutamheshimu na tutakaa nyuma yake hata kama mimi ni mtu wa ODM. Hakuna siku Gachagua ataguzwa tena. Na nataka kuambia watu wote wale wa Mount Kenya, mtu yeyote anapumua, mtu yeyote anaweza toka aende aseme kitu, msitoke nyuma ya Gachagua. Hata kama utakangi kuona Gachagua, kumbuka yeye slogan yetu ni village. Kama unajua ulitoka village, tuliitwa sisi ni watu wa village. Wacha tukae village, tusaidiane village, kwa sababu leo hii kila Christmas ikifika, kila mtu anaenda kwao, unaenda kusaidia watu wenu. Ruto siku ya Christmas akujangi Nyeri alete vitu ya kukula, anaendanga Songoi. Huko Songoi ndio yeye amezaliwa. Kwa hivyo sisi Gachagua ndio wetu na mwisho yetu ni Gachagua. Hakuna kitu ingine tunataka. Na niambie wale wanafikiria Gachagua ni kidogo, kitu naweza pea advice ni president kidogo. Mr. President, mimi sikukupigia kura, lakini kuja ground. Tuma mtu ambaye atakwambia ukweli. Haki ya Mungu, ukicheza na Gachagua, hii serikali itaanguka. Andika mahali, niliambia Wakikuyu tu support Gachagua, nikaambia Wameru, hata sasa hakuna mtu anaambiwa support Gachagua. Roho yenyewe ndio inaenda kwa Gachagua. Uhuru, Gachagua na nani na nani, akina Kioni, akina Kabogo, akina Makarina, sisi sote tushike mshima ni Rigathi Village. Asante.
Na kuna wale ambao tumeona Gachagua leo hii amezungumza akasema kwamba wale ambao wanamwambia kwamba aende kama mtu wa village aende akae kule village. Gachagua amewajibu na akawaambia kwamba hao wanatuma kuja kugawanya Mount Kenya, basi waende wakaitishie yule ambao wanampigania kura kule kwao, lakini yeye atasimama na watu wa Mount Kenya na yeye ndio hapo na hatatingika mara tena.
Si Gachagua anajua Mudavadi anafanya meeting na watu wao. Ndio unaona senator, governor wa hapa Nairobi anapigania Mudavadi asimame kiti. Kwani Mudavadi akisimama kiti yeye si villager? Haya, unapata Ruto watu wao saa hii ni kituzi Ruto kidogo. Wale watanijibu ni akina Sudi na wengine. Kwa hivyo mimi na support Gachagua, waende huko wote wale wako hapo. Siku ingine tupataneni, tuulizane maswali, nitawapea mengi. Asanteni. Yule Kimani Ichung'wa niliambia watu ile ni kama ile kaumbo kanakaa kwa viti kanaitwa Chiwawa. Vile utatrain Chiwawa ndivyo itakuwa. Kama juzi ulimuona president akienda Italy, alikuja akapata deputy president akamsalimia vizuri, akapata general, general akakauka.
Deputy President mwenyewe akakauka. Kimani Ichungwa ndio ni kachiwawa ka president, kanakuja kameweka mkono kwa mfuko, mkono moja kwa mfuko, ingine anasalimia naye president.